Idi Moshi Banza ni mratibu msaidizi wa Lady in Red Promotion, waandaaji wa pambano kubwa kabisa la masumbwi Jumapili hii kwenye uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ni pambano ambalo linamkutanisha bondia Hassan Mwakinyo ambaye atakuwa akicheza ama akipambana na bondia Kuvesa Katembo kutoka Afrika ya Kusini, lakini huyu asili yake ni DR Congo. Kwa hiyo atakuwa anapambana na Hassan Mwakinyo kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa, na lengo kuu hasa ni kwa ajili ya kukusanya fedha, ni fundraising, kwa ajili ya kupata fedha hizo kuwasaidia watoto ama wasichana hawa. Kwa lengo kuu la pambano hili ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini Tanzania, kuwapatia zile taulo za kike, yaani pedi zile. Na kwa awamu hii ya kwanza itaanza kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini, Iringa, Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo itafanyika katika mtindo huo, na tumekusudia kupata zaidi ya taulo 40,000 kwa awamu kwenye pambano hili. Kwa hiyo kwa nini tumefanya hivyo? Unajua kuna changamoto kubwa sana kwa wanafunzi wa wakati mwingine wanalazimika kukatisha vipindi vyao vya darasani wanapokuwa kwenye siku zao hizi za mzunguko. Sasa siku 5 hadi 7 mwanafunzi anakosa masomo yake. Ukiweka kwenye mwaka huyu mtoto anakosa zaidi ya siku 50 pengine kwenye vipindi hivyo vya masomo. Kwa hiyo ni muda mrefu sana, ni muda mwingi sana ambao anakosa vipindi vya masomo. Wakati mwingine wanakosa hata kujiamini wanapokuwa shuleni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umeona lazima tuwasaidie hawa waweze kuhudhuria masomo yao hata wanapokuwa kwenye siku zao. Kwa hiyo lengo kubwa hasa ni hilo. Lakini pamoja na hilo ni kuhype zile ngumi zenyewe za Dodoma. Watu hawafahamu kwamba Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ndiyo chimbuko ama yenye asili ya boxing Tanzania. Ukiweka mikoa mitano, basi Dodoma lazima iwepo kwenye hiyo mikoa mitano. Ukiweka mitatu, lazima na yenyewe iwepo kwenye hiyo mikoa mitano. Lakini kwa hivi karibuni hapa ngumi zimeshuka, na ndio maana hiki kizazi cha sasa hakifahamu kama Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo inasifika kwa ngumi. Unazungumzia Anthony Nyembela, meneja wa uwanja wa Jamhuri, mwaka 1985 amechukua ubingwa wa taifa jijini Mbeya pale. Mwaka 1995 kulikuwa kuna mabondia wakali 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 wakali, kina Poa Watoa kuwepo wakati huo na wengineo ambao walikuwa wakisifika sana. Wakienda Dar es Salaam, sehemu ambayo ilikuwa inasifika kwa mabondia wazuri, mabondia wa Dar es Salaam wanaogopa hawa watu. Kwa hiyo lengo la pambano hili lingine ni kurudisha sasa mchezo wa ngumi. Mabondia hawa Dodoma wapate nafasi, waone kwamba yes, wanaweza wakawarithi hawa akina Anthony Nyembela ambaye sasa ni meneja uwanja, lakini pia ndio mwenyekiti wa chama cha ngumi mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kutakuwa kuna mapambano mbali na pambano kuu hilo, kutakuwa kuna mapambano ya utangulizi. Bondia Laurent Segu na mabondia wengine wa Dodoma watakuwa wakicheza. Alibaba Tarimo atakuwa akicheza na bondia Nakato Mchemba. Huyu ni bondia ambaye anatoka kwenye jimu ya Hassan Mwakinyo. Na nikwambie kitu kimoja, Hassan Mwakinyo pambano lake la kwanza kwenye ngumi za kulipwa alicheza na huyu bondia Alibaba Tarimo mwaka 2015. Sasa miaka 8 imepita, Alibaba Tarimo anakuja kucheza na kijana wa Hassan Mwakinyo kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Lakini Hassan Mwakinyo huyu ana muda mrefu sana hajacheza kwenye ardhi ya Tanzania, ukiacha kucheza Dodoma. Tangu dunia imeumbwa Hassan Mwakinyo hajacheza pambano Dodoma. Kwa mara ya kwanza atacheza Jumapili hii kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Lakini hiyo tu haitoshi, Hassan Mwakinyo ana zaidi ya mwaka na nusu hajacheza kwenye ardhi ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwa mara ya kwanza anacheza kwenye ardhi ya makao makuu ya nchi, chama na serikali Dodoma, sehemu ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio yuko hapa na serikali kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni pambano la kihistoria. Lakini pamoja na hilo, mabondia wanawake na wao watacheza kuoneshana ubabe, kwa sababu lengo ni kukusanya taulo za kike, na wao watakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia hawa wadogo zao. Lakini hatujasahau waheshimiwa wabunge na wao wenyewe watakuwepo kuoneshana ubabe. Just imagine Mheshimiwa Januari Makamba anavaa gloves anapambana na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Jaribu kuvuta picha. Mheshimiwa Sylvia Sigula, mbunge kijana kabisa anayewakilisha vijana kwenye bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka mkoa wa Kigoma, anacheza na dada yake Mheshimiwa Santieli Kirumba kutoka Shinyanga. Ama Mheshimiwa Salome Makamba pamoja na mwili wake ule anapambana na Mheshimiwa Neema Lugangira. Mheshimiwa Elibariki Kingu anapambana na Mheshimiwa Babu Tale. Jaribu kuvuta picha namna ambavyo itakuwa. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa pambano hilo. Na kitu ambacho pengine watu hawajui, ile jamhuri tunataka tuibadilishe. Ile jamhuri tunataka tuibadilishe iwe kama MGM Grand Garden Las Vegas Marekani, ama Wembley pale Anthony Joshua ama Tyson Fury anapocheza pale, inakuwa inabadilika kabisa yani. Kwa hiyo ndio tunataka tuifanye jamhuri, kuonesha ile ramani, ile michoro ya jinsi jamhuri itakavyokuwa Jumapili ile. Utasema kweli hili ni pambano la kimataifa na lina hadhi kubwa mno, kubwa mno. Waziri mkuu wa nchi ni mgeni rasmi kwenye hilo pambano. Viongozi wa serikali, mikoa, wapi wapi wapi, wabunge wapo kwenye hilo pambano. Unataka liwe katika design gani? Kwa hiyo litakuwa ni pambano kubwa ambalo waandaaji tumejiandaa kuona pambano hilo linakuwa la kihistoria kabisa kabisa. Kwa hiyo niwaalike, tiketi tayari ishaanza kupatikana, shilingi 10,000 kawaida unapata tiketi yako, 20,000 unapata tiketi, 100,000 unapata tiketi, 300,000 pia unapata tiketi. Sasa tiketi zinapatikana TTCL shop zote Dodoma, maduka yote ya TTCL nchi nzima yanapatikana. Ukienda kwenye wakala wa NBC, wakala wa CRDB, wakala wa Ncard app, pamoja na mitandao yote ya simu unapata tiketi. Kama vile ambavyo unanunua tiketi kwa ajili ya mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, hivyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukanunua tiketi ya pambano hili kubwa kabisa la kimataifa la Hassan Mwakinyo na Kulvester Katemo kupitia Sema TV. Niwaalike wote ambao wanafuatilia hivi sasa, Jumapili nchi itasimama, makao makuu ya nchi yatasimama kwa ajili ya pambano hili kubwa kabisa la kimataifa la kihistoria.